Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS EJ Lema amemjibu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini pale ambaye ni mchungaji Peter Msigwa. Peter Msigwa siku ya hii leo amezungumza kwamba hakuna chama kitakacholeta maendeleo zaidi ya CCM. Mwisho kunukuu hichi ambacho amezungumza Peter Msigwa. Lakini GODBLESS EJ Lema kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumjibu mchungaji Peter Msigwa na nukuu, moyoni mwako unajua kabisa kuwa hakuna uchaguzi wa kweli na mnachokifanya ni maigizo yanayoendelea kuumiza taifa. Hii haipaswi hata kidogo kuwa kiwango chako cha kufikiri, kwa sababu hakuna thamani inayoweza kushinda usalama wajukuu wa nchi hii kesho. Huu ni ukatili dhidi ya nafsi yako mwenyewe, kwa sababu kwa kufanya hivi unashiriki moja kwa moja katika maumivu na mateso ya taifa. Swali la kujiuliza, unatarajia kulipwa nini kwa kushiriki uhuni wa kiwango hiki? Kwa umri wako, hata maisha yako ya kila siku ni ya masharti. Kula lazima ni kwa kuangalia matango na viazi vitamu. Utashindwa kununua kweli, pamoja na kunywa maji mengi na kulala mapema? Kwani kuku umeacha kufuga? Kwa nini unatakatisha dhambi za mfumo unaoumiza wananchi? Kwa faida gani? Acha hila na simama upande wa kweli, maana historia haitawasamehe wasaliti wa taifa. Mwisho kunukuu kichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter. Kiufupi hapa anasema GODBLESS Lema kwamba moyoni mwake Peter Msigwa anajua kabisa hakuna uchaguzi wa kweli, lakini kitu ambacho kinafanyika ni maigizo. Lakini hakuishia hapo, anasema huo mnaofanya ni ukatili dhidi huo unaofanya pia ni ukatili wako dhidi yako mwenyewe, kwa sababu unashiriki moja kwa moja katika maumivu na mateso ya taifa. Katika chapisho la GODBLESS Lema, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, wengi wakiungana na GODBLESS Lema, lakini wakimponda Peter Msigwa kwa hichi ambacho amekiandika katika mtandao wa Twitter kwamba hakuna chama kingine ambacho kinaweza kuleta maendeleo, lakini CCM peke yake ndiyo ambayo inaweza kuleta maendeleo. Kama kawaida yetu napitia maoni mawili matatu nione watu walivyotoa maoni katika chapisho la GODBLESS Lema. Wa kwanza hapa katika eneo la kuandika maoni hapa namuona anaitwa Jonathan. Jonathan anasema hashtag no reform no election. Lakini wa pili hapa katika eneo la kuandika maoni anaitwa Amos anasema hashtag no reform no election. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni, wengine wakiungana na Peter Msigwa, lakini wengine wakimponda GODBLESS Lema. Wa kwanza anaitwa Ntobi. Ntobi hapa anasema Godi, kwani huwezi kuamua mwanao akinyambe bila kujivika wewe nafsi ya Mungu? Sijajua Ntobi hapa alikuwa anamaanisha nini hapa. Ntobi tayari yupo pale ACT Wazalendo. Lakini mwingine anaitwa Kasoma JR anasema bwana GODBLESS Lema muhurumie tu na msamehe. Masudi Ngonyani hapa katika eneo la kuandika maoni na muona naye ametoa maoni yake hapa. Masudi anasema kamsaliti nani hivi? Mnajua kweli maana ya msaliti au mnapenda tu kulitumia hili neno? Lakini Dr. Wiseman anasema kwa nini makomunisti tukiangalia kwa mbali sasa hivi Tanzania kila mtu anajiangalia yeye binafsi na familia yake, lakini wao wakishashiba hawajali kuhusu kesho ya wengine. Uzalendo umepungua sana leo, hata watoto hawajui wimbo wa taifa Tanzania Tanzania, wala tazama ramani ila tutafika tu. Lakini mzee wa Gloki anasema kwa sasa sisi watoto wa mjini ukisikia mtu anaitwa mchungaji huwa tunafananisha na matapeli wa mjini. Lakini Master of Wise anasema Mithali 12:15, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Lakini Antigo FM anasema huyu Peter Msigwa akaombe ajira kwa Freeman Mbowe, ndiye mtu pekee anayeweza kumsaidia kwa sasa. Lakini Charlie Brown anasema Peter Msigwa bana, hii CCM yenu iko madarakani for over 60 years, pamoja na utajiri wote ambao Mwenyezi Mungu ameweka kwenye ardhi ya Tanzania, bado Watanzania hawawezi kupata elimu bora, maji safi na salama, wala huduma bora za afya. Ni kitu gani kipya mtaweza kataa wahuni? Lakini Mr. Paris anasema hii inaendelea kudhihirisha kuwa Watanzania walio wengi wanakimbilia kwenye siasa kwa manufaa yao binafsi na familia zao, hawapo au kwenye siasa au kupigania Watanzania. Lakini Oziko anasema kwa umri wako hata maisha yako ya kila siku ni ya masharti. Lakini Dad Joseph anasema wanaume punguzeni shobo aise, bora hata tukalime kuliko kuwa shobo. Lakini Mdungu anasema Msigwa ni dhaifu sana zaidi ya wanawake. Ametukana, siwezi kusoma hapa. Lakini Loishi anasema huyu bwana kafedhehesha heshima ya uchungaji, angenyamaza tu, maneno anayoongea akiwa Chadema hayawezi kuyafuta kirahisi. Lakini Isaac Songo anasema kachoka sana, lazima apige debe. Lakini Papa G anasema si ni juzi tu mlikuwa mnamuita shujaa, sasa imekuwaje tena? Msigwa ni swahiba mkuu wa Lissu, wote tunajua. Sasa hatujui mnazuia uchaguzi au mnaendelea au kuwalaumu washiriki. Lakini Athmani Mwinyi anasema pengine anaota waungwana au hawajawahi kuwa na maendeleo. Jafet Mbaga anasema kuchagua upinzani tumbo, hakuna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo. Sasa anajisamehe ili viongozi wa CCM wamkumbuke. Lakini Ahmad anasema watu kama hawa na wengine ndio wanaoshusha imani kwa wananchi wanaosapoti upinzani kwamba wote ni wale wale. Kwa kweli inaumiza sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kama Mwanakoe TV katika mtandao, katika hichi ambacho amezungumza GODBLESS Lema, lakini kwa kile ambacho amezungumza Peter Msigwa kwamba hakuna chama kitakacholeta maendeleo zaidi ya Chadema, zaidi ya CCM. Toa maoni yako hapo, nitakuja kuyapitia. Bye bye, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa.